Meza kuu yote, wageni wote, mabibi na maalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa jinsi Dr. Mhoja alivyoongea, naona kama amemaliza kila kitu. Ni wakati wa kusubiri maelekezo yako, lakini kwa sababu niliandaa chochote kitu na mimi nitafute tafutepo dakika mbili nikiseme kwa hisani yako. Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa Rais, mimi naungana na wote walioko humu kuwapongeza WiLDAF kwa kazi kubwa ya miaka 25 ya ushirikiano kwenye kutumia sheria kuboresha maisha ya wanawake wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chote hiki WiLDAF wamekuwa washirika wazuri kwenye safari ya maendeleo kama walivyosimulia wao hapa, na sisi tunawasubiri kwenye siku 16 za kupinga ukatili hapa. Nchi itasimama, Mheshimiwa Rais, chini ya moto huu mpaka kila nyumba ya Mtanzania itajua kwamba iko wizara aliyoianzisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini wako wadau wanaokwenda naye sambamba kuhakikisha kwamba haki zote za sekta zote Watanzania wanazipata, wanatabasamu na vilio vinakoma. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, wanawake wa Tanzania kama ilivyo kwenye nchi nyingine duniani wanatoa mchango mkubwa sana, ama usema Dr. Mhoja, wanatumika kama nguvu kazi ya kilimo kwa 80%. Chakula chote tunachokula 60% wanazalisha wao, lakini wao ndio kila siku machozi na vilio na watoto migongoni kwa sababu ya mambo mengi yanayozuilika. Vitendo vya ukatili vimesemwa, mila na desturi, elimu duni ukilinganishwa na wabarikiwa wanaume. Wanaume oye! Mheshimiwa Rais, wimbo huu inabidi ubadilike, na chini ya uongozi wako tunaona nuru na mwanga kwamba kama wanavyoshangilia na kufurahia wanaume, wanakwenda kushangilia na kufurahia wanawake, na nchi yetu itazidi kung'ara ndani ya Afrika na nje ya Afrika kama ilivyoanza. Maana kwa kipindi kifupi tumeng'ara duniani kupitia ajenda yako la uwezeshaji wanawake kiuchumi kupitia jukwaa la kizazi chenye usawa kama Dr. Mhoja alivyosema, na UN Women ikatikisika. Dr. Sima Bahous akaja hapa, mkurugenzi wa UN Women, wakasema Tanzania ya Rais Samia Suluhu Hassan inang'ara ng'ari ng'ari. Rais oye! Mheshimiwa Rais, kusoma haya mimi sitaweza kwa sababu ameshasema mengi Dr. Mhoja. Itoshe kusema Mheshimiwa Rais, WiLDAF inafanya kazi kubwa. WiLDAF wanafikika, WiLDAF mipango yao tunaijua. Tunapohitaji ushirikiano wao kwenye kukimbiza hizi ajenda za kupinga ukatili wa kijinsia na kuwezesha wanawake kiuchumi, ukiwaita huwa wanakuja wanatuwezesha. Iwe Ngorongoro Loliondo wanakwenda, iwe ni huko sijui Longido wanafika, iwe ni vijijini, kila sehemu. Na mimi ni shahidi, nilikuwa kwenye kata, kila nikifika kule naambiwa habari za msaada wa kisheria na wale wasaidizi wa kisheria, na mimi wameniambia wanakwenda kunisomesha wiki mbili nijue, ili siku moja nikachangamshe kule mahakamani kesi zinazokwama kwama zile, nikaongee na wasomi. Rais Samia oye! Mheshimiwa Rais, lakini wamehamasisha, tumekuja na mkakati wa jamii. Kampeni inayokwenda kwa jina la Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii inaitwa Simaujata. Huko kuna chemka, kila mwananchi anataka kujiunga na hii kampeni, lakini wa kutuwezesha ni hawa wadau wetu, tunawapenda sana. Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe ni shujaa kwenye hii ajenda, umeteua viongozi wengi wanawake, lakini umeasisi jukwaa la kizazi chenye usawa, unasimamia hii ajenda. Kama nilivyosema, tumeshang'ara, kilichobaki sisi ni kukupamba maua ung'are sana. Na leo WiLDAF wamesema tunakwenda mstari mmoja, wametuongezea nguvu. Tunajua kabisa kwamba serikali yoyote ili ifanikiwe lazima iende na wadau wake, na wadau wanaosema tuko pamoja na nyinyi ndio kwanza tunakwenda nao mstari wa mbele. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuja, na sisi tunafurahi umetuongezea nguvu. Tutaungana na wadau wote WiLDAF na wengine wote kuhakikisha kwamba ndoto zako za kuwafanya wanawake wa Tanzania wawe kwenye usawa na wanaume, kusiwe na vilio, kusiwe na machozi, kusiwe na mateke na ngumi, taifa letu likaongoze duniani kwenye hii ajenda. Inawezekana. Asante kuniteua, sitakuangusha na mimi. Rais Samia Suluhu Hassan oye!
Haya, makofi mengi tena kwa Mheshimiwa Waziri. Anaondoka mtu, anakuja mtu mwingine. Makofi tena mengi. Wanawake oye! Asante Mheshimiwa.